Halmashauri yetu ya wilaya ya Chunya ili tuweze kuisimamia, tunahitaji ushirikiano mkubwa kati ya sisi waheshimiwa madiwani pamoja na watumishi mbalimbali wa halmashauri yetu ya wilaya ya Chunya, lakini na viongozi wengine mbalimbali zikiwepo taasisi za umma na taasisi binafsi. Wananchi wetu wanachotaka ni kuona maendeleo yanasonga mbele. Wananchi wetu wanataka kuona changamoto tunazitatua. Hivyo ushirikiano ambao tutakuwa nao utaweza kutusaidia tuweze kusonga mbele. Niombe baraza letu la madiwani tuendelee kuisimamia miradi ambayo ilianza katika baraza la madiwani la awamu lililopita, tuendelee kuisimamia hapa tulipoikuta. Miradi iliyokuwepo twende tukaikamilishe, na baadaye twende tukaibue miradi mipya ili wananchi wetu huko waweze kuona matunda ya kutuchagua sisi, lakini matunda ya kuichagua chama chetu cha Mapinduzi. Kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais amesema kipindi hiki ni kipindi cha kazi. Nasi kama wawakilishi wa wananchi, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba maelekezo ambayo ameyatoa kule juu wakati anazindua bunge tunayashusha chini, tunashirikiana pamoja na watumishi ili tuweze kwenda mbele na wananchi waone huduma zinawafikia vizuri. Lakini pamoja na hayo, niombe kupitia baraza hili, tumeona kazi kubwa ambayo ilifanyika kwa baraza lililopita. Katika miaka mitano, kazi kubwa iliyofanyika ilikuwa ni kusimamia mapato. Mtakumbuka wakati sisi tunaingia tulikuta 2020 2021 mapato yalikuwa ni bilioni 3.5 tulikusanya. Lakini leo wakati baraza linakamilika tulifikia bilioni 12. Ni kazi kubwa ambayo ilifanyika. Hivyo baraza lililopita tunalipongeza sana pamoja na watumishi, ushirikiano uliokuwa nao. Kazi yetu sisi baraza hili tunaendelea pale tulipoishia kwenye baraza lililopita, kuendelea kusimamia mapato ya halmashauri yetu yaendelee kukua zaidi. Na niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tumefikia bilioni 12, 24, 25, 25, 26. Miaka mitano inayokuja tujiwekee malengo ya kufika bilioni 16 mpaka bilioni 17. Hii itatupa sisi nguvu ya kuhakikisha kwamba malengo yetu haya tunaenda kuyasimamia mpaka kufikia 2030 tufikie kwenye bilioni 17. Hivyo sisi kazi yetu kubwa tushirikiane na watumishi kuhakikisha mapato yanaongezeka na fedha ambazo tunazipata kupitia mapato yetu ya ndani ziwe za kwanza kwenda kutekeleza hiyo miradi, na fedha zinazotoka serikali kuu ziweze kuongezea pale ambapo tutakuwa tumefikia. Katika baraza lililopita na kipindi ambacho waheshimiwa madiwani walikuwa likizo, kazi kubwa ya kununua mitambo imeweza kufanyika. Nikupongeze Mheshimiwa Mkurugenzi pamoja na watumishi wako wote. Kipindi ambako baraza liko likizo, nyinyi haya mliweza kutekeleza yale ambayo baraza la madiwani ambao limaliza muda wao, wao waliweza kwenda kuyatekeleza. Hivyo nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, mitambo miwili ishanunuliwa na amezungumza hapa kwamba mtambo wa tatu uko njiani kufika. Jambo ambalo tutakuwa tumebakiwa nalo ni jambo la lobet. Kwa kuwa jambo tutakalo nalo ni jambo la lobet, mimi niombe kupitia baraza hili tuone namna ambavyo kama kuna fedha mahali tukafanya reallocation ili lobet iweze kununuliwa kwa wakati. Kwa kuwa madiwani hawa mvua zikianza kunyesha barabara zetu nyingi zitakuwa zimeharibika. Mitambo tunayo isitukwamishe kufika huko. Tukipata na lobet itatusaidia barabara zetu kwenda kutengenezeka kwa wakati na tutapunguza kelele kwa wananchi. Niombe sana ndugu zangu, tunayafanya haya, tunazifanya siasa hizi kwa kuwa tuna amani na utulivu katika nchi yetu. Na wilaya yetu ya Chunya tumekuwa na amani siku zote. Bahati mbaya tuliingiwa na doa tu tarehe 29 na tarehe 30. Niombe sisi tuliokuwepo hapa tuendelee kuimba wimbo wa amani. Tuliopo hapa tukapeleke ujumbe kwa watu wengine huko. Tuhakikishe kwamba maneno yanayosemwa semwa kuanzia tarehe 9 na kuendelea huko tuweze kuyakemea kwa nguvu kubwa, tuweze kuyakataa ili wilaya yetu ya Chunya na nchi yetu ya Tanzania amani iendelee kutamalaki. Bila kuwa na amani, yote mipango ambayo tunaipanga hatutaweza kwenda kuyatimiza, au tutatimiza lakini itaharibiwa ndani ya muda mfupi.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz Lakini Instagram tunapatikana chunya_official.